Hii ni BoiPlus TV upande wa YouTube na BoiPlus Media upande wa Instagram. BoiPlus tunakwambia update guarantee. Leo ni tarehe 7, ni siku ambayo wengi walikuwa wakitamani, hasa mashabiki wa mpira, na hii yote ni kwa sababu ya kuwa katika zile tuzo ambazo huwa zinatolewa mwishoni mwa msimu. Leo ndio siku yake. Leo zinakwenda kutolewa tuzo za mchezaji bora, kocha bora na nomination nyingine nyingi ambazo zilikuwa zimewekwa katika ile kamati ya tuzo ya TFF. Mimi hapa napiga story mbili tatu na Lilian Mukulu, ni mchambuzi wa soka la wanawake, lakini pia kwa upande wa wanaume anaujua mpira, na tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Yeye ingekuwa ni yeye, anatamani kina nani na nani wapate tuzo hizi kutokana na performance ambayo wameionyesha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu 2021 2022. Lilian, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima za wewe?
Salama, karibu kwetu.
Asante sana. Ya, ni kweli hapa niko kwa kina Lili jamani. Yes, Lili, tunaelekea kwenye tuzo leo, ndo siku ambayo wale ambao walifanya vizuri watapewa tuzo. Lakini pia kuna nomination ambazo sio kwamba tayari tu ameshatoa kwamba tuzo ya kocha bora atapewa mtu fulani, ila ziko nomination ambapo tunaanza na kudiscuss sasa kwenye sehemu ya kocha bora wa msimu. Kwenye sehemu ya kocha bora kuna watu watatu. Kuna Nasreddine Nabi wa Young Africans, lakini kuna Fred Minziro na Juma Mgunda. Hapo
Cha kwanza mimi nitampa Nasreddine. Ameweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, tena akimaliza msimu akiwa unbeaten, na pia amechukua taji la Azam Sports Federation. Ni kocha ambaye ni msimu wake wa kwanza ambao amemaliza wote na ameondoka na mataji yote matatu muhimu ambayo tunashindania katika upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi nitaenda na Nasreddine Nabi kutokana na performance ambayo Young Africans amekuwa nayo msimu huu.
wanasema kwamba watu wanazungumza huko mitaani, Fred Felix Minziro ana deserve kwa sababu alikuwa kama kocha msaidizi na kocha mkuu alivyoondoka, alivyoshikilia timu, alipambana na timu mpaka ikashika nafasi ya 4. Hauoni kuna 50-50 hapo kati ya Nasreddine Nabi na Fred Minziro, hata pia Juma Mgunda?
Nakubali kitu ambacho amekifanya Fred Felix Minziro. Mara nyingi sana waga namuita nyota isiyoimbwa kwangu mimi, kwa sababu tumeona amepandisha timu nyingi ligi kuu na badala hapa anafungishiwa virago. Hata Geita Gold kubaki mpaka hivi sasa ni naweza kusema ni juhudi na Mwenyezi Mungu. Yes, inawezekana amefanya makubwa sana with no doubt of disrespecting him, ila ukitazama ambacho amekifanya Nasreddine Nabi ni kikubwa zaidi. Amechukua ligi unbeaten, ni historia ambayo hadi hivi sasa ilikuwa inashikiliwa na vilabu viwili, Simba mwaka 2009, Azam FC msimu wa 2013-14. Kwa hiyo you can see hii ni historia kubwa sana, na pia tumeona performance ya Young Africans msimu huu. Hii ni timu ambayo katika mechi ambazo zimecheza performance yao ilikuwa ni hodari, wachezaji wamejituma kuchukua ligi na pia wamechukua makombe matatu msimu huu. Ukweli ni kwamba goalkeeper, kocha bora anapimwa na performance ya club yake, na kweli ukitazama Nasreddine Nabi amefanya makubwa sana Young Africans msimu huu.
Tuje tena kwenye nafasi ya kocha bora kwa upande wa ligi ya wanawake. Yupo Edna Lema kwa Yanga Princess ambaye Yanga amemaliza nafasi ya 3, Masud Juma Fountain Gate ambaye amemaliza nafasi ya 2, lakini Sebastian Nkoma ambaye amemaliza nafasi ya kwanza kwenye akiwa na Simba Queens.
Hii ni mara ya tatu kwa Simba Queens kwanza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, ila msimu huu imeandikwa rekodi nyingine kabisa. Kwa mara ya kwanza Young Africans wamepata ushindi dhidi ya Simba Queens. Hiyo haimaanishi kwamba ndio sababu eti kumnyima Sebastian nafasi ya kutoa tuzo ya kocha bora kwa wanawake. He deserved it kwa sababu Simba Queens ni timu ambayo msimu huu imekuwa na kikosi bora, imekuwa na performance bora, na ukitazama kwamba ni kocha ambaye ameingia katikati ya, yaani kabla msimu kuanza hakufanya usajili mchezaji yoyote kwa sababu timu hii ilikuwa chini ya Musa Mgosi ambaye baada ya mwisho wa msimu Simba alimpa majukumu ya timu ya vijana under 20 na timu ikaenda kwa kocha mwingine ambaye alipeleka Simba katika michuano ya klabu bingwa. Baada ya hapo alishindwa kufanya vizuri na timu kupewa Sebastian. Sebastian na timu ya wanawake amekuwa akifanya vizuri sana. Tukumbuke kwamba aliwahi kufundisha timu ya Twiga Stars. Kwa hiyo kwangu mimi I'll go with Sebastian kutokana na performance ya Simba Queens msimu huu, quality ya wachezaji ambao ameionyesha, kwa hiyo nitaenda na Sebastian.
Vipi kuhusiana na huyu wa Fountain Gate Masud Juma? Fountain Gate ni timu ambayo ilionekana kuja kwa kasi sana na tangu ilivyopanda ligi kuu soka kwa wanawake, na imekuwa ikifanya vizuri. Msimu wa mwaka jana hakufanya vizuri sana, lakini kwa msimu wa mwaka huu amemaliza nafasi ya 2, ndio alimaliza nafasi ya 3 kwa msimu uliopita.
Moja ya jambo ambalo Fountain Gate wameweza Kuweza kuleta changamoto katika ligi yetu, cha kwanza ni mwekezaji wa Fountain Gate. Ameweza kufanya usajili mkubwa sana Fountain Gate na wachezaji wengi ambao ni raia wa kigeni ambao wameonyesha performance kubwa sana. Yes, I agree. Masuda ameitengeneza Fountain Gate kuwa moja ya timu ya ushindani, ila tunakumbuka kwamba kocha bora anapima na performance ya timu yake. Huyu ni kocha ambaye ametoa ubingwa, amepoteza mechi moja tu hadi hivi sasa, hajadondosha point nyingine zaidi ya katika mechi ya Young Africans. Mechi nyingine zote ameondoka na ushindi. Kwa hiyo you can see kwamba kwenye reality has to be said ni kwamba amefanya vizuri na anastahili kupongezwa. Mwaka jana tuliona tuzo hii ikienda kwa Edna Lema kwa sababu ya timu yake Young Africans ikiweza kupiga hatua all in all, na tuzo hii inachukua tunalalamika sana kwamba kwa nini hakupewa mtu kama Musa Hassan Mgosi ambaye timu yake ilimaliza unbeaten.
Mgosi.
Kwa hiyo kwangu mimi I believe kwa sababu ni tuzo ya ligi kuu na tuzo ya ligi kuu lazima iende kwa mtu ambaye amefanya vizuri zaidi. Kwangu mimi I believe ni tuzo inabidi iende kwa Sebastian.
Yes, tunarudi kwa mchezaji bora chipukizi kwa ligi kuu ya NBC. Yuko Dickson Muhilu. Yes, yuko Tepsi Evans wa Azam FC na yuko Richardson Ngodia kutoka Mbeya City. Muhilu akitoka Kagera Sugar.
Hii ni moja ya tuzo ambayo ina kazi kubwa sana ya kufanya kutokana na performance ya timu hizi zote, ila mimi nitaenda na Dickson Muhilu ambaye amebahatika kucheza mechi nyingi za Kagera Sugar. Huyu ni mchezaji ambaye almost amegoba katika mechi zote za Kagera Sugar na amecheza katika kiwango kikubwa sana. Na hisi kokote walipo Kagera Sugar wanamsifia kaka yake kwa sababu tunakumbuka kati anasajiliwa Valentine Muhilu, Yusuf alisema kwamba mnaponisajili mimi pia na mdogo wangu ambaye natamani awepo katika timu ya under 20, na kweli ni kama vile aliyochangia karata vizuri, amekuwa na performance bora. Huu ni moja, ukiachana na wale ma fullbacks ambao ni wakongwe, huu ni moja ya kijana ambaye anakuja kwa kasi sana. Mimi ambacho napenda kumtazama ni fullback ambaye ana kasi kubwa anapopanda na ni mwepesi sana kurudi, ana uwezo mzuri wa kupiga kumwaga majalo, yani crosses, na pia ni beki ambaye ni mzuri sana katika marking. Unajua ukipata beki wa pembeni sasa ambaye ana uwezo wa kukaba na kushambulia ni nadra sana. Wengi wao wanakuwa na sifa moja, ni mzuri anapopanda, wengine ni mzuri anapobaki chini. Ila Dickson Muhilu anaweza kujigawa kwa 100%. Kwa mimi I'll go with Dickson Muhilu.
Tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa upande wa wanawake, yuko Clara Luvanga wa Young Princess, Frida Gerard wa Fountain Gate, yuko Winifrida Charles wa Alliance Girls.
Na hapa pia kuna kibarua kutokana na performance ya hawa wadada, ila Clara ana advantage kupitia wenzie wote kutokana na mabao ambayo amefunga Yanga Princess na pia performance bora katika timu ya taifa wanawake under 17. Huyu ni mchezaji ambaye cha kwanza ameweza kumaliza katika hatua ya mtoano wa kombe la dunia ikiwa mfungaji bora na ametupeka katika kombe la dunia na jana pia.
Tuweke wazi kabisa, hiyo ni mfungaji bora Afrika akiwa na magoli 10.
Yes. Na pia jana ametajwa katika nominees ya mchezaji ambaye anawania mchezaji bora chipukizi wa Afrika. Kwangu mimi nitaenda na Clara Luvanga, mimi ni moja washabiki wake. Unajua katika soka wanawake kumpata mchezaji ambaye she's very energetic, mchezaji ambaye ana pesa na kila kitu. Mimi nikimtazama Clara namfananisha na Barbara Banda wa Zambia. Hawa ni wachezaji ambao ni bonus talent, na wachezaji ambao wamebarikiwa kipaji kikubwa sana cha soka. Ukimtazama Clara, she has everything a football player needs. Ana energy, ana spirit na pia she's a good goal getter. Kwa kwangu mimi naona mbadala wa Asha Mwalala katika timu ya taifa. Tulikuwa tunatafuta mbadala wake baada ya Asha Masaka kuendelea kufanya vizuri. I believe huyu ataenda kumsaidia na Asha Masaka katika timu yetu ya taifa kuweza kutengeneza timu bora ambayo itaenda kutuwakilisha vyema katika michuano mbalimbali. Kwa kwangu mimi naenda na Clara Luvanga.
Clara Luvanga. Goalkeeper bora ligi kuu ya NBC tuna Djigui Diarra wa Young Africa, Aishi Manula wa Simba Sports na Koeman Abubakar kutoka Geita Gold.
Bwana, hiyo haina pingamizi. Ni Diarra. Ni msimu wake wa kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara na msimu huu anaenda kumvua Aishi Manula taji ambayo amekaa nalo muda mrefu sana. Djigui Diarra amekuja katika ligi yetu, ameweza kuonyesha nini maana halisi ya kuchukua professional player, yani mchezaji ambaye unamlipia signing, unampa signing fee, unamlipia kibali cha kukaa nchini, unamlipia kibali cha kufanya kazi. Djigui Diarra amekuja ameweka mafanikio makubwa sana Yanga, kwa sababu ukitazama kwa ubora ambao Yanga alikuwa nao msimu huu, lazima uzungumzie ubora wa Djigui Diarra ambaye hadi hivi sasa ana clean sheet 15. Kwangu mimi naenda na Djigui Diarra ambaye amekuwa na kiwango bora msimu huu.
Kuna maneno yanazungumzwa, why Abdultwalib Mshery hayupo kwenye hii nominees na yupo huyu goalkeeper kutoka Geita Gold, lakini pia yuko Aishi Salum Manula ambayo wametai nadhani kwenye amemzidi clean sheet moja
Amemzidi clean sheet moja Mshery, amemzidi clean sheet moja Aishi Manula.
Aishi Manula. Kwa nini hakuwepo hapa? Inaonekana kwamba Kuna kitu ambacho kama hakikwenda sawa kwako wewe, Abdultwalib Mshery, unamtem kama golikipa wa aina gani katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Mara zote tunasema kwamba kipaji hakijifichi. Mshery is one among the best talents kwenye upande wa goalkeeping. Hata pale ambapo tulikuwa tunasema nani anaweza akavaa viatu vya Aishi Manula katika timu ya taifa, I believe kwamba pale ambapo Aishi Manula atakapoamua kutundika gloves zake, gol letu la Taifa Stars litakuwa sehemu salama kabisa chini ya Abdultwalib Mshery. Huyu ni goalkeeper ambaye mimi nimeanza kumtazama tangu akiwa Mtibwa under 20 katika michuano ya High Cup, and I believed kwamba ni moja ya talent ambayo itakuja kutusaidia. Yes. Unajua tuwapongeze sana Mtibwa kwa kuweza kulea vipaji. Jana nimeshuhudia mechi ya under 20 ya Mtibwa. Ni moja ya sehemu ambayo they building, yani unaona msa kwamba kuna vijana wengi ambao wanakuja kwa kasi sana. Inawezekana Moro Goro ni sehemu ambayo kama tutawekeza vizuri katika soka letu tutapata talent kubwa sana. Unapomzungumzia Mshery, yes, I believe anastahili kuwepo hapa, ila pia waliokuwepo anastahili. Mfano goalkeeper Geita Gold alichokifanya msimu huu, amekuwa pia mmoja wa watu ambao amepambania sana Geita msimu huu katika hadi kufika katika nafasi ya 4 katika ligi kuu soka Tanzania bara, kuweza kushiriki mashindano ya mataifa msimu ujao. Inawezekana hii ni moja ya sababu ambayo amempa kipaumbele yeye kuweza kuwepo katika nominees ya tuzo hii. Ni kweli ukitazama ubora ambao yuko nayo Mshery msimu huu, amekuwa ni goalkeeper ambaye yuko hodari. Hata last season nakumbuka jinsi gani ambavyo anasaidia Mtibwa kubaki ligi kuu. Though I believe kwamba ataendelea kujituma na kuonyesha performance nzuri. Kama msimu ujao atapata nafasi kubwa sana ya kucheza, tutakuwa tunalea kipaji kikubwa sana. Sije katokea kama ya magolikipa, yani tulikuwa na magolikipa wengi vijana ila wanashindwa kupata nafasi ya kucheza, baadaye wanapotea katika ramani. Mfano kama Kabwili, huyu ni goalkeeper ambaye tunamkumbuka katika michuano ya Gabon alichokifanya, akasajiliwa na Yanga, kakaa muda mrefu sana benchi. Hivi sasa I believe ni wakati wake kutafuta changamoto sehemu nyingine ili kuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu, Diana, kwamba you have to get a chance to play ili kuweza kuongeza ubora wako uliokuwa nao. Kosa nafasi ya kucheza, siamini kama unaweza ukapata kuweza kuongeza ubora wako. Ubora unaongezeka pale unapata muda dakika nyingi za kucheza, kwa sababu mwili unakuwa umezoea na pia unaongeza juhudi, kwa sababu unapofanya makosa ni sehemu rahisi sana ya kujifunza. Kuna mwanafilosofi mmoja aliwahi kusema kwamba njia rahisi zaidi kutoka katika maisha ni kupitia makosa kwa wale waliokuzunguka, ila njia nzuri sana kujifunza kupitia mafanikio kwa wale waliokuzunguka. Kwa hiyo I believe Mshery asisikitike kwamba hajaitwa katika hizi nominees. Ajifunze tu kupitia wale ambao wamemtangulia, kina Aishi Salum Manula au kina Djigui Diarra, hawa ni kaka zake, azidi kujifunza. I believe he is the next Tanzania one.
Yes. Mshery, kama unasikia, umeshapewa uaminifu na mashabiki zako, unaweza ukawa ni mmoja kati ya magolikipa bora hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokuwepo kwa tuzo kusimsikitishe sana.
Usikuumize. Yes.
Yes. Kwenye tuzo ya beki bora ligi kuu ya NBC kuna Juma Shaban kutoka Young Africa, Henock Inonga Baka kutoka Simba Sports na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans. Hapo unaenda na nani?
I'll go direct na Henock Inonga. Kuna siku niliwahi kuandika makala kwamba Henock Inonga kwenye falsafa ya Sir Alex Ferguson. Mimi katika vitu ambavyo navipenda, Diana, acha nikupe siri, mimi napenda sana kusoma. Na hata pale ukitazama kuna vitabu vichache vichache, I love sana reading kwa sababu kupitia kusoma najifunza vitu vingi sana. Henock, nampa Henock si kwa sababu ya mbwembwe alizokuwa nazo. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni hodari. Alex Ferguson alitoa sifa 5 za beki. Na tamani niingie kwenye simu yangu nikusomee hizo sifa 5 ambazo Alex Ferguson alizitoa ili kupata beki bora. Alex Ferguson wakati anamtaja beki bora alisema kwamba cha kwanza, alisema kwanza beki bora anatakiwa awe ni mtu ambaye anaweza kujiposition. Na hicho ni kitu ambacho Henock Inonga amekionyesha katika msimu huu. Anakuwepo katika sehemu sahihi, muda sahihi. Alex Ferguson pia aliwahi kusema beki bora ni mtu ambaye anajua kuwa kiongozi na anaweza kufanya mawasiliano na wachezaji wengine atakapokuwa kiwanjani. No doubt katika msimu huu tumemwona Simba. He is the one ambaye alikuwa ana act kama leader. Kuna siku niliwahi kusema kama ningepewa nafasi pale Simba ningempa kitambaa cha unahodha. Unajua unapokuwa nahodha lazima uwe kiongozi. Henock Inonga ana sifa yote ya uongozi, ana sifa yote ya mawasiliano uwanjani, anakumbusha muda wote ukansi kwamba anazungumza na wenzie kwamba hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Na pia akatoa sifa tatu. Beki bora lazima awe na utimamu wa mwili physically. I believe ni moja ya beki ambaye amewin battle nyingi sana ya 1v1. Yaani mtu ambaye kwanza he's totally physical. Inawezekana kani.
Amemchosha sana Fiston Mayele kwenye mechi za dabi.
Sasa hiyo kwenye Fiston Mayele naenda kwenye sifa ya 4. Beki bora lazima uwe mtaalamu wa tackling.
Katika soka letu tuna mabeki, kwangu mimi kwa kutazama soka letu ukiniuliza beki bora wa tackling nitakwambia Henock Inonga, na kuna mtaalamu mmoja yuko Azam FC, kijana mmoja hivi wa Kizanzibar, hapana Sebo.
Daniel Lamo. Sebo.
Hawa ni moja ya mabeki ambao ni wataalamu wa tackling, na nakwambia ili uwe beki bora lazima uwe mtaalamu wa tackling, na beki bora pia lazima uwe mtaalamu wa vichwa. Hapa kidogo Henock Inonga na Mwamnyeto yaani soma wanakosa sifa hizi, ila bado wana kazi kubwa sana kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye upande wa beki bora I'll go with Henock Inonga Baka.
Kiungo bora wa ligi kuu ya NBC kuna Yannick Bangala, Faisal na Salum Abubakar Sure Boy, wote wakitokea Young Africans.
I'll go with Yannick Bangala. Niliwahi kuandika sehemu kwamba usajili wangu bora msimu ambao Young Africans wameufanya, ukiachana watu wengi wanamuimba Fiston Mayele, mimi nitakwambia Djigui Diarra na Yannick Bangala. Yes, Fiston Mayele ni tiba katika ugonjwa ambao Young Africans wameangaa nao misimu mitatu kama sio minne. Yannick Bangala ni mtu ambaye kuna kauli moja moja nilisema wakati naishuhudia juzi, wakati nashuhudia mechi ya Azam ya vijana under 20 kwamba kuna wakati mpira yaani miguu ina timu mpira, si ndio? Ila mpira una, na sasa katika upande wa Yannick Bangala mpira unajua kabisa kwamba hapa niko kwenye miguu ya Yannick Bangala, kwamba hapa niko katika miguu ya fundi.
Mpira usitie mguu.
Yannick is someone ambaye kwanza ni versatile player. Anacheza takriban namba ambazo zinazidi 2 uwanjani. Anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama defensive midfielder, anaweza kucheza kama beki wa kati. Amekuwa na kiwango bora katika kila namba ambayo anawekwa na amekuwa na performance bora msimu huu. Kwa kwangu mimi kwenye upande wa kiungo nitaenda na Yannick Bangala.
Mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup tuliweza kushuhudia hata fainali. Abduli Suleiman kutoka Coastal Union, Faisal kutoka Young Africans, Fiston Mayele kutoka Young Africans.
Tutaenda na Sopu, Abdul Suleiman Sopu. It's not about the hat-trick ambayo aliyofunga Young Africans. Hapana. Hii ni hat-trick yake ya pili, tukumbuke, msimu huu katika michuano ya Azam Sports Federation. Ni mara chache sana katika michuano ya Azam Sports Federation mtu anamaliza na magoli 9. Amekuwa na performance kubwa sana msimu huu, amekuwa na kiwango kikubwa sana. Huu ni mchezaji ambaye mimi nilianza kumshuhudia under 20 ya Simba kwenye Uhai Cup. Nikatoka pale alienda Ndanda, though timu ilishuka, Coastal Union aliona kabisa kuna dhahabu ambayo ipo ambayo inahitaji kuendelea kupitishwa katika moto. Unajua unapoizungumzia dhahabu, dhahabu haiwezi kung'ara bila kupita katika moto. Yaani dhahabu inapochimbwa lazima ipitie katika moto, iunguze kabisa, ipitie katika kila aina ya jambo ili uweze kupata ile dhahabu ambayo inauzwa kwa bei ghali zaidi duniani. Yaani katika moja ya vitu ambavyo inauza bei ghali lazima izungumzie dhahabu. Kwa hiyo kwangu mimi Sopu nampa tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation kutokana na performance ambayo ameonyesha, na ni kijana ambaye safari yake haijawa nyepesi kutoka kwenda Simba kuamua kujisacrifice kwenda katika timu ya Ndanda ambayo ilikuwa katika kipindi kigumu kipindi kile mpaka inashuka daraja, hakukata tamaa akaenda Coastal Union na kweli imemlipa. Tunasema uvumilivu hula mbivu, na hivi sasa mwakani anaenda kuvaa uzi wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC.
Tunaenda kuitazama tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake, Asha Jafari, Amina Bilali, Fatma Isa Maonyo. Asha na Fatma kutoka Simba Queens, Amina Bilali kutoka Young Africans.
Mimi nitaenda na Asha Jafari. Huyu ni mchezaji ambaye ni raia wa Burundi. Ni mmoja wa wachezaji wa soka wanawake ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania ambao wanatuwakilisha vyema hivi sasa katika michuano ya AFCON ya wanawake,
AFCON, tuseme tu AFCON kwa upande wa wanawake.
yani ni kombe la mataifa Afrika kwa upande wa wanawake inaitwa AFCON, yani ile W inasimama kwa njia ya women.
Wanawake.
Asha ni mchezaji ambaye ana misimu takriban 4 katika soka Tanzania bara la wanawake, Serengeti Women's Premier League, na amekuwa na performance bora, yes, no doubt. Amina Bilali ni moja ya talent kubwa ambayo tuko nayo katika upande wa Tanzania kwenye soka wanawake, ila Asha amekuwa na msimu bora sana baada ya kuondoka kwa Opa Clement Simba, ameenda Uturuki. Watu wengi walikuwa wanafikiria ile safu ya washambuliaji ameondoka ambaye ni top striker, ila Asha Jafari ni kama vile alinyanyuka na kujua kabisa kwamba ana kibarua kizito kuweza kuibeba Simba. Sasa ukitazama kwamba anahitaji kutetea ubingwa wao na amekuwa na performance nzuri, kwa kwangu mimi tena na Asha Jafari.
Kuna maneno yanazungumzwa, why not Opa Clement? Hayupo kwenye hata listi tu ya kuwa nominees. Wanasema aliweza kucheza mechi kama takriban 3 akatoka na magoli 19 kama sikosei.
Opa kumaliza msimu, tukumbuke alicheza takriban mechi, alicheza mzunguko wa kwanza wa ligi, mzunguko wa pili hakuwepo. Kwa lazima utawapa go ahead hao ambao walipambana msimu mzima. Yes, Opa alikuwa na performance hodari This season hasa katika mzunguko wa kwanza, takriban mechi zote za mzunguko wa kwanza aliweza kufunga goli, ila tukumbuke kwamba baada ya mzunguko wa pili Opa hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, kwa hiyo huwezi ukamweka. Kuna mtu kama Joel Bukulu ambaye ana assist 18 na yeye hayupo. Tukumbuke hizi nominees tatu, kwa hiyo sio kila mmoja anaweza akapatikana hapo. Mtu kama Fatuma Isa Maonyo, huyu ni mchezaji ambaye ukileta mwanzo mechi nyingi kabisa kuanzia msimu uliopita hadi msimu huu, lazima utamtaja Fatuma Isa Maonyo. Alicheza mechi nyingi sana na Simba na timu ya taifa, wameenda katika michuano ile ya klabu bingwa kwa wanawake ambayo ilikuwa katika zone ya CECAFA. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yes, Opa alikuwa na msimu mzuri mwanzoni, ila kutokumaliza msimu inaweza kuwa sababu ya yeye kutokuwepo.
Tuko kwenye tuzo ambayo kila mtu anaisubiri sana, tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kuna Henock Inonga Baka, kuna Yannick Bangala na Fiston Mayele. Yannick Bangala na Fiston wakitoka Young Africans, Henock Inonga kutoka Simba Sports. Beki bora ulienda na Henock Inonga, kwa mchezaji bora na Yannick Bangala.
Yes, kiungo bora nikaenda na Yannick Bangala.
Vipi kwa mchezaji bora?
It's a very big challenge kwa sababu mimi nitazungumzia wawili. Henock no doubt ameweza kwa yes.
Unatakiwa kuchagua mmoja.
Nitazungumzia wawili. Henock no doubt alikuwa na msimu mzuri, ila Yannick pamoja na Fiston Mayele wana tasema added advantage. Wamechukua ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, wamechukua Azam Sports Federation. Hana wachezaji ambao walikuwa muhimu sana. Nikianza kwa Fiston Mayele, mimi na waga na mchukulia kama tiba. Katika misimu minne ambayo Simba ametawala ligi kuu soka Tanzania bara, sehemu ambayo Young Africans walikuwa wanapata shida ni sehemu ya safu ya washambuliaji. Walipita watu wengi ambao walishindwa kukifanya hichi ambacho wamekifanya Fiston Mayele. Kwa nini nasema hivyo? Alipita pale mtu kama Sapong, tuliona alianza vizuri, ila mwishoni kama vile gari lilishindwa kuendelea. Alipita Juma Balinya ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda, we didn't see anything. Alipita pale Ikpe, ni yale yale. Kwa Molinga, Fiston Mayele, Molinga at least unaweza kusema kidogo alifanya kwa his part.
Molinga.
Fiston Mayele mimi namhesabia kama tiba. Ameweza kwenda kutibu kile kidonda ambacho ni cha muda mrefu ambacho Young Africans wamepambana nacho, na I believe alikuwa na msimu mzuri sana. Yannick Bangala kwangu mimi ukiniuliza mchezaji ambaye nimefurahia kumtazama msimu huu ligi kuu, nitakwambia Yannick Bangala. Mimi sehemu ambayo naisujudu katika mchezo wa mpira wa miguu ni sehemu ya kiungo. Kwa nini nasema sehemu ya kiungo? Sehemu ya kiungo inafanya kazi kubwa, inabidi ifanye connection kati ya upande wa sehemu ya kujilinda na connection upande wa kushambulia. Yaani wao wanatumika versatile, kwamba inabidi wawepo timu inaposhambuliwa na inabidi waongezeke pale timu inapoweza kushambulia. Yes, yani kanaweza kama ameweza msimu bila goli lolote, ila ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora. Kwangu mimi ukiniuliza kuchagua nani mchezaji bora wa msimu, I'll go with Yannick Bangala kwa sababu ya ubora ambao yuko nao. Huyu ni kiungo ambaye ameweza kufanya kazi kubwa sana. I once said mwanzoni wakati nazungumzia kiungo bora, he was totally versatile. Amecheza katika kiwango kile kile katika nafasi mbalimbali. Tumemwona anacheza kama central defender, alikuwa ni bora. Tumemwona anacheza kama kiungo mkabaji, alikuwa ni bora. Tumeona akicheza kama kiungo wa kati, alikuwa ni bora. Kwa kila sehemu ameweza kuimudu katika kiwango kile kile. Yes, ni kweli kwamba Fiston Mayele kachangia pakubwa katika ushindi, katika ubingwa ambao Young Africans walikuwa nao, kwa sababu katika mabao ambao Young Africans wamefunga, yeye amehusika katika mabao takriban 20, akifunga mabao 16 na assist 4 kwenye upande wa ligi kuu. Kwa hiyo you can see kwamba 20 goals kuhusiana na magoli 20, maana yake umechangia pakubwa katika idadi ya mabao ambao Young Africans wameshinda. Kwa hiyo nikubali uwezo wa mtu kama Fiston Mayele, ila kwangu mimi nitaenda na Yannick Bangala ambaye alikuwa ni mtu ambaye ameweza kukidhi namba zote na mchezaji ambaye amejituma kuanzia the first day ligi inaanza mpaka inamalizika, akicheza mechi zote katika kiwango ambacho kinastahili kwa mchezaji wa kigeni. Huyu ni mchezaji ambaye mimi mechi ya kwanza namtazama kati ya AS Vita dhidi ya Simba, niliamini kwamba he is talented, na kweli he is totally talented, na wachezaji wetu wana kitu kubwa sana cha kujifunza. Sasa wachezaji wetu wameanza naye katika nafasi ya kiungo Young Africans, wakina Zawadi Mauya na wengine, I believe anabidi kumtumia Yannick Bangala kama mwalimu. Unajua unapokutana na mtu ambaye ni hodari na bora, lazima ujiulize anafanya kitu gani. Alafu unajua kitu kingine ambacho Yannick anacho ni wana ambao wachezaji ambao wako very low key. Ukiniuliza Yannick ana interview ngapi hadi hivi sasa za ligi kuu, zikifika 10 Diana, yani siamini kama zinafika interview 10. Ni mchezaji ambaye anafanya majukumu yake afu huyo anaondoka. Yani yeye anajua sasa kwamba mimi majukumu yangu ni dakika 90. Na sio mchezaji ambaye utamkuta katika sehemu yoyote, hata kama Young Africans, kwanza nidhamu yake ni kubwa sana. Hata kwa kuna chochote kimetokea uwanjani, huwezi kukuta Yannick Bangala kwenye ugomvi.
Utamkuta yuko mbali na ile sehemu kwamba mimi sihusiki. Kuna mtu ambaye anavaa badge ya nahodha ambaye anatakiwa kwenda kuzungumza, kwenda pale kupanic na kufanya changamoto pale ni kujikosea heshima mchezo wa soka. Na kwa mimi mchezaji bora wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, yani NBC Premier League, ni Yannick Bangala.
Unaona kuna nafasi ya kuwepo kwa George Mpole katika hizi top 3 kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi wai, kuna hawa, lakini George Mpole hayupo na ndiyo mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC.
Deserveness, yes, inawezekana alistahili, ila waliokuwepo pia wamefanya makubwa. Ukimzungumzia George Mpole na Geita Gold, Geita Gold amefunga mabao takriban 30 msimu huu na George Mpole amehusika katika mabao 20. Kwa hiyo ni robo tatu ya mabao ambayo Geita Gold ameyafunga hadi kufika katika hatua ya kucheza kufika nafasi ya 4 katika ligi kuu soka Tanzania bara na mwakani kushiriki michuano ya kimataifa. Yes, amefanya makubwa, ila waliokuwepo ndio pale ambao tunasema inawezekana amefanya juhudi kubwa, ameweza kuondoka na kiatu cha wafungaji bora. I believe anaenda kutoa tuzo yake leo ya mfungaji bora ligi kuu kwa sababu anajulikana kwamba yeye ni top striker na inawezekana akawa katika kikosi bora cha msimu, ila kinachotokea ni kwamba there is always, so kila mmoja anaweza akawepo pale, na tukumbuke kwamba hizi tuzo zinachakatwa na watu ambao wamekaa wameamua kuchakata na kukaa majina. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na baada ya hapo let's give them applause kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Kwanza mimi nimefurahi kuona kuna issue ya championship hapa, nimefurahi kuona ligi daraja ya kwanza kwa sababu hizi ni ligi ambazo mimi nimepata nafasi ya kuzifuatilia na I believe kuna talent kubwa sana kuziweka katika tuzo. Kwa kusema nani anastahili kuwepo, nani anastahili kuwepo ni kuwakosea heshima waliofanya kazi ya kuchakata na kuzichanganua hizi tuzo.
Tuzo nyingine ni ya mwamuzi bora wa NBC. Kuna Ramadhani Kayoko, kuna Ahmed Arajiga, kuna Elly Sasii. Elly Sasii Dar es Salaam, Ahmed Arajiga Manyara, Ramadhani Kayoko Dar es Salaam. Who deserve?
Kayoko amekuwa ni regular katika hii tuzo, ila kwa msimu huu mimi nitaenda na Ahmed Arajiga. Kwangu mimi naamini kabisa kama ni mfuatiliaji mzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, umeona huyu ni mwamuzi ambaye dakika 90 hata wachezaji wamkorofishe vipi, yeye atabaki anatabasamu usoni. Unajua mwamuzi, kuna kauli moja ambayo aliwahi kuisema Webb, mmoja wa waamuzi wa Kongo sana katika soka, aliwahi kusema kitu kimoja: unapokuwa ndani ya dakika 90 kumbuka kwamba umepewa kipenga, umepewa na kadi mbili nyekundu na za njano, ila hujapewa sababu ya kuweza kupanic au kununa. Ndio maana mimi nilimpenda sana mwamuzi ambaye alichezesha mechi ya fainali kati ya Senegal dhidi ya Egypt. Aliona kelele ni nyingi, akachukua, hakutaka hata kugombana na wachezaji, akachukua kadi pamoja na filimbi akampa. Ahmed kwangu mimi ambacho nakipenda kutoka kwake ni mwamuzi ambaye dakika 90 yeye he is smiling. Yaani hata mfuate vipi anacheka na anafanya majukumu yake kama kawaida. Amekuwa na kiwango bora msimu huu, mechi zote alizochezesha, sijaona mechi ambayo amechezesha ambayo imemalizika kwa kasoro au any problem. Ni mwamuzi ambaye kwanza na dakika 90 ana uwezo mkubwa sana kuzungumza na wachezaji, anajua jinsi gani kwamba hawa wachezaji wako katika high tempo. Hata akikufuata akizungumza yeye anawaangalia, anachofanya ni kutulia. Kuna wakati wengine waamuzi wana panic. I don't believe kwamba yes kila mmoja ana jinsi gani ya kuhandle situation, ila kuna wakati mimi napenda jinsi gani Arajiga anavyo handle situation anapokuwa naye dakika 90.
Yes, tunaenda na Arajiga kwenye mwamuzi mkuu. Mwamuzi msaidizi kuna Frank Komba, Mohamed Mkono na Janet Balama.
Janet Balama, she's a very good referee na ni mwamuzi ambaye amepata nafasi kushiriki katika michuano mingi mingi, na pia hata Komba amekuwa ni mwakilishi bora wa waamuzi. Huyu namuita mwakilishi kwa sababu katika upande wa klabu bingwa Afrika tumemuona, upande wa AFCON wanaume tumemuona, upande wa Confederation tumemuona. Kwa acha apewe yule ambaye amekuwa wakilishi wetu. Twende na Frank Komba. Mimi waga namuitaga wakili msomi. Huyu ni mtu ambaye cha kwanza ukiachana na waamuzi, I believe ana historia kubwa sana kueleza watu. Achana na waamuzi, ana kazi takriban mbili ambazo anazifanya. Ni mtu ambaye kichwani yuko vizuri na amekuwa mwakilishi bora upande wa waamuzi na kila msimu anazidi kuwa bora. Kwa mimi tena na Frank Komba.
Yes, alikuwa ni Lilian Mukulu, mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera yupo Jumanne Makambi anatufanya mimi na Lilian hapa tunaonekana vizuri. Tulikuwa tukidiskasi tuzo ambazo ni za TFF ambazo hii leo usiku wenye ambao wana deserve sasa watakwenda kuzipata. Haya alikuwa ni maoni ya Lilian Mukulu. Wewe una maoni gani? Sijui kama sehemu Lili unaona hapa Lili alikosea kosea, we fanya unaweka jina lako yani.
Kwamba mimi niliamua awe George Mpole, lakini sio Fiston Mayele. Haya ilikuwa ni maoni ya Lilian, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Anafanya vizuri katika
Ila ukiniita mchambuzi wa soka nakosea. Mimi ni mchambuzi wa michezo yote ambayo inachezwa halali halali.
Yes, amenirekebisha bwana. Ni mchambuzi wa michezo yote. Michezo yote halali.